Tumerejea tena hapa mtazamaji, bado unatazama The Morning Power Show. Mimi ni Mariam Matundu, mwenzangu Alfred Bulaya. Tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi. Tunakwenda kumulika kama ambavyo umetazama hapo, na leo tuko kata ya Kizota pale.
Ndio.
Kuna siku tumewahi kuzungumza na diwani wa kata ya Kizota kwenye Kigoda hapa, na akatueleza mipango mingi ya kwenye kata yake ambayo anaifanya, ikiwemo pamoja na stendi kule, stendi ile inaitwa mnada mpya.
Mnada mpya.
Na kwa hiyo ujenzi wa ile stendi, na akatuambia ile stendi bwana itakuwa ni stendi moja kubwa sana na nzuri.
Ya kimataifa.
Yani ukiachana na stendi ya nane nane basi itakayofuata itakuwa ni ile.
Ya huku mnada mpya.
Na anakuambia mabasi yanayokwenda mikoani hasa sasa yanayopita kwenye njia ya huku, kwa maana ya mikoa ya Singida huko Mwanza, Shinyanga, Tabora, lazima yapaki pale mpaka nchi jirani.
Singida, Tabora. Na hata sasa hivi yanapaki pale, kwa maana ya ukitaka kupanda unapandia pale.
Machache machache, sio yote.
Ya, kwa baadhi ya magari ambayo yanatumia barabara hiyo ya Singida.
Mengine akitoka nane nane ni moja kwa moja aingii pale.
Ya, mengine okay, yanapita.
Kwa hiyo akasema ana huo mpango, lakini mpango mwingine alitueleza vingi, kama shule ile ya kule, akasema ile ndio shule nzuri kuliko shule zote kwa mujibu wake.
Kwa hiyo kwenye kata yake kwenye yani kwa hiyo kwenye kata yake kuna vitu vingine, kuna vitu vizuri kuliko vingine vilivyopo.
Mipango yake akaeleza kwamba pia ni ujenzi wa kituo cha afya pale kata ya Kizota.
Ah, ile ilikuwa ni mipango. Ndio. Kata ya Kizota ya.
Akasema wananchi wake sasa hivi ili kwenda hospitali lazima waende Makole ama waende kwenye hizi hospitali binafsi ambazo zinaweza zikawa maeneo ya jirani hapo. Na akasema maono yake yeye ni ujenzi ule, alikuwa anataka kujenga zahanati, lakini baadaye akaona kiwe kituo cha afya.
Kituo cha afya
Na akasema inawezekana ile hospitali ikaja kapewa hadhi nyingine kubwa kwa sababu ya maono yake na namna ambavyo anashirikiana na wananchi wake katika kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ambazo zina wakabili wananchi katika kata ile ya Kizota.
kubwa.
Sasa tumekwenda kutazama ujenzi huo wa kituo cha afya kata ya Kizota, kuona ni kwa namna gani umefikia wapi, lakini kufahamu pia ushiriki wa wananchi na kama basi kianza kufanya kazi wananchi watanufaikaje ama watafaidikaje na uwepo wa kituo cha afya pale kata ya Kizota. Twende tukatazame wananchi wa kata ile ya Kizota wakizungumzia ujenzi huu wa kituo cha afya katika eneo lao.
Jina naitwa Moses. Nashukuru kwa viongozi wetu kutujengea nani kituo chetu cha afya hapo. Kitapokuwa kimekamilika itakuwa ni raha kwetu, kwa sababu hata kama usiku itakuwa haina shida sana. Dhani mimi kwangu ndo hayo. Zamani tulikuwa tunaenda kwa Matofolwa, kama sio kwa Matofolwa tulikuwa naenda General.
Kwa hiyo una uhakika kwamba kituo hichi kikikamilika, basi mtapata huduma kwa urahisi zaidi.
Najua uhakika upo, tutapata huduma.
Marejee Kalungwana, mzaliwa wa Mbalawala, lakini makazi yangu yote ni hapa Kizota kwa muda mrefu toka 78. Kama kituo kitakamilika hapa Kizota tuanze kupata huduma kama kawaida, itakuwa ni raha sana kuliko siku za nyuma au mpaka sasa hivi tunapata huduma kutoka hapa. Ukipata shida usiku mpaka ufike uende mjini General, kama si General uende kituo cha afya Makole. Pale inakuwa gharama zaidi kuliko hapa, itakuwa nafuu kidogo gharama. Naona tutashukuru tu kama kituo hiki kitakamilika. Nadhani mengine zaidi hapo si. Kwa serikali kwa na kama kituo kitakamilika na waunga mkono tu vizuri, waendelee kuweka vituo vya afya sehemu mbalimbali za kutoa huduma kama hiyo.
Mimi naitwa Miriam. Nitashukuru tu kwa kuwa kinakuwa kipo karibu na kuwa tunatembea bila hatua, maana 4A hapo ni kiwanda cha magodoro nakijua kipo karibu sana. Unatembea dakika chache tu umeshafika kupata huduma. Hata ikiwa usiku wa manane unaenda unafika haraka.
Asante. Kwa majina naitwa Abdurrasul Saleh, ni mkazi wa Kizota hapa. Matarajio tunatarajia kuwa tutapata huduma hapa karibu, maana tulikuwa tunasumbuka sana Sasa wa Mbuyuni, Wazuzu huko walikuwa wanapata shida sana kupata kituo cha afya hapa karibu. Tunashukuru sana